Hodi.
Ah! Nani Muha? Vipi?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Wema kabisa.
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Mzigo wako huu hapa bwana.
Ah! Yaani pamoja na mvua hii lakini ukusita kuniletea bidhaa yangu na kuagizia. Hakika wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Ah, mzigo lazima nikuletee. Yaani swala la kukuletea mzigo. Sisi bwana watu MUHA, watu wanatulalamikia tu kwamba oh, MUHA sijui wanazingua, lakini sisi tunasaidia watu. Hilo beseni 15,000 hilo.
Ah, hii iko imara kabisa.
Kabisa kabisa.
Tofauti na mengine ambayo wanaagizaga mke wangu.
Kabisa kabisa. Na kingine kwanza nikupongeze kwa kupata mtoto. Ni mtoto gani sijui?
Muha bwana wewe, ni mtoto wa kike, namshukuru Mungu nimepata mtoto wa kike ila anaitwa Baba Rayana sasa.
Ah, Laiana. Ah, sema mtoto wa kike tunaweza tukafanya jambo.
Ah, ushaanza mambo yako bwana wewe.
Sasa basi kabla ya muktasari na habari, yani kwamba umesema unaitwa nani? Baba nani?
Baba Rayana.
Baba Laini.
Rayana.
Ah, Baba Laiana.
Muona vituko sana.
Laiana, majina ya kizungu, si ndio? Laiana. Sasa unaanza na kupunguza bei gani labda?
Ah, Muha, kutokana na hali yenyewe ya mvua hii mawingu mawingu, ngoja nipunguze na buku kwanza.
Unaanza na buku.
Buku. Kwa nitakuwa na bei gani hapo?
Mwanangu ndio umeamua kunigea hela za chenji chenji. Hizi hela za chenji ni changamoto kwa sababu ukipita hivi zinavolialia hivi watoto, Muha, nunulie pipi, Muha, nunulie biskuti. Mwisho siku unafika nyumbani hela yenyewe hamna bwana. Basi ngoja niweke hela mfukoni. Tuagane kwa kusalimiana bwana. Unajua kwa kupeana mikono.
Mimi nakushukuru sana.
Unajua jambo la kupeana mikono hili ni jambo ambalo Watanzania tumelizoea. Hatuwezi kuagana, lazima tupeane mikono.
Kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana Muha.
Nashukuru.
Kazi njema.
Haya.
Haya.
Ila angalia usiliogee wewe bwana.
Usijali kaka.
Binadamu hawakutani, ngoja niweke hapo. Milima haikutani, binadamu wanakutana. Mama na mama na mama na mama na.
Mua taratibu bwana. Kidogo.
Tuyaeke mambo sawa.
Kidogo kidogo. Mua, nakuomba Mua.
Nakudai 15,000 umekopa chupa.
Usiongeze sauti. Tuongee taratibu.
Ujue mama na, yani leo imekuwa kama bahati kukuona.
Ongea kipole pole.
Kwa sababu gani? Mimi nakudai 15,000 ya chupa umekopa 15,000.
Punguza sauti Mua basi kidogo tu.
Alafu ukanilipaga 2,000.
Ndio nakumbuka.
2,000 umenilipa safi kabisa.
Nakumbuka.
Ukanisumbua pale kuna kawiki kama mimi sijui nilifiwa, sijui nilifumaniwa vile. Ukasumbua sumbua pale ukalipa buku.
Ndio
Unakumbuka hapo buku, si ndio?
nakumbuka. Tuvae macho tuangalie.
Safi. Safi, nakumbuka kabisa. Na napenda wateja wanaokumbuka madeni yao. Safi kabisa.
Hebu tuangalie.
Ukaja tena ukanisumbua kwa sababu wiki ya kwanza umesumbua.
Mua nakupa hela yako, tuuliza basi kidogo.
Ukasumbua wiki ya pili, wiki ya tatu, hii wiki ya nne inamaanisha 1 month, yani ni mwezi mmoja. Si ndio?
Mua taratibu.
Sasa unaenda unanisumbua. Alafu mimi unachonetea dharau.
Kwani Mua, ninachokubembeleza kitu gani masaa yote?
Unachonetea dharau wewe, umekuwa mweupe.
Nakwambia unyamaze taratibu, unapandisha sauti. Haya, pandisha sauti basi watu wasikie.
Umekuwa mweupe. Umekuwa mweupe. Mweupe.
Kwa mwapa ndio nini?
Kule Kariakoo kule kuna vichupa vinaitwa vitubu.
Sina paka losheni. Mua, kwa nini uelewi wewe ukiambia deni lako nitakulipa? Kwa nini unielewi?
80,000.
Unataka mimi mume wangu aniache asinipe laki jola?
Elfu. Umesuka na nywele za rangi.
Kusuka ndo nini Mua? Hii si nywele za sikukuu. Yaani mimi kusuka nywele nikulipa deni lako 1000 yako ni nidai lipa.
Eleni umeweka. Kijola hicho cha 7,000 hicho.
Kila saa nakwambia punguza sauti uelewi.
Akina mtandio. Kikiwa na mtandio hicho 11,000 hicho kijola cha 7,000 hicho.
Mua, nitakulipa hela yako.
Sio utanilipa bwana, nilipe hela yangu. Sijakudai.
Unataka kitu gani? Wewe mume wangu namjua.
Nakudai hela yangu.
Utapata faida gani mume wangu akiniacha wewe?
Mume wako nani? Mume wako nani? Mume wako boya.
Mume wangu boya.
Mume wako boya.
Wa!
Wakati mimi naye tunadaiana vipi?
Tena jiheshimu nakwambia.
Mume wako nani huyu?
Kuna nini hapa?
Haya.
Mume wako nani? Mume wako.
Tatizo nini mke wangu? Niko ndani nasikia vurumai, kuna nini?
Ananidai mkeo buku.
Anakudai.
Ananidai 1,000.
Ilikuwa mlifanya biashara gani mpaka mnadai?
Ah, muulizie vizuri kwamba anamdai buku.
Namdai vipi kwanza mke wangu? Ni nini mke wangu?
Usicholewe wewe ni nini kwanza? Mkeo ananidai.
Dogo, subiri kwanza, naongea na mke wangu.
Ananidai sasa wewe uelewi mtu akidaiwa au?
Eti mama na.
Yaani sijui nikuelezee mume wangu. Yaani huyu ni Mua. Anakopesha vitu.
Hiyo tabia nilishakukataza.
Ah, mimi wewe unanidai.
Ina maana umekopa nini?
Ananidai.
Umekopa hela, umekopa vitu.
Yaani mume wangu si nakwambia sijui nikuelezee.
Daiwa, tatizo ni nini?
Ananidai, ananidai.
Dogo, sikiliza.
Imetokea tu ananidai.
Mke wangu anakudai wewe.
Ananidai mimi buku.
Nataka nijue mlikuwa mnadaiana shida nini?
Yaani
Ananidai.
Umefanya biashara gani mpaka wewe unamdai huyu?
Imetokea tu.
sasa baba na sijui nikuhadisie.
Imetokea tu ananidai.
Mume wangu subiri kwanza. Tutaongea mimi na wewe.
Wewe si wewe mama na huyu ndo mmeo baba na.
Fahamu hivyo eh? Unatakiwa uwe na
Huyu ndo baba
Baba na.
heshima na
na.
Ah, baba na.
wake za watu, sawa?
Eh?
Huyu ni mke wa mtu.
Akopeshi mke mtu amkopeshi mtu.
Kwa hiyo wewe umemkopesha mke wangu. Wewe uliniambia.
Ananidai buku hilo hapo. Ananidai buku. Eh, nani huyu? Nalijua si ndo maana amenikopesha.
Siku nyingine unaweza kupasuka kwa sababu mimi niko ndani nasikia mnafokeana, sielewi mnaongea nini.
Sasa kivipi wakati
Mama na
Subiri nikueleweshe mume wangu. Tusigombane. Umenielewa?
ananidai bwana kivipi vipi wewe mueleweshe bwana ananidai.
anakudai vipi?
Nadaiwa mimi buku nimemlipa.
Sababu ya kudaiwa ni nini?
Nimemlipa mimi.
Yaani huyu nimempa vitu vya naa akakopeshe.
Kwa nini uliniambia?
Wewe si mwambie naye ananidai.
Kwa nini hukuniambia?
Sasa baba na ningekuwa
Ananidai.
Ulitakao niambie, sio mwende kuongea na watu wengine huku mpaka yanakuwa hivyo.
Ananidai, ananidai, ananidai.
amna.
Alafu dogo, sikiliza, kuwa makini, unaweza ukapasuka siku nyingine, unanielewa?
Oya, dogo ni nimekuelewa.
We dogo, we dogo, dogo.
Basi baba na basi. Achana naye bwana.
Utapasuka mke wangu.
Mtu mwenyewe yule akajiheshimu.
Tatizo nini?
Amna mume wangu, hayo mambo ya kuongea.
Sawa, mambo ya kuongea mimi nimeshakwambia mambo mimi siyapendi.
Sawa, nimekuelewa baba na, lakini
Wewe unaenda kukopa kule, hebu lete kwanza hiyo hela. Alafu umesikia? Eleweshe vizuri ilikuwa vipi mpaka unaenda kudaiwa madeni, sawa?
sawa.
Haya, nakusubiri.
Deki sikuachi na kudai wewe na wewe bwana wako.